Mhm.
Kuna mtu uko na kaka yako anakusikilia wivu, uko na chati hata na ndugu yako fulani anakusikilia wivu.
Mm. Lakini sijakukata kauli, Dolphin anakwambia mapenzi ni wivu.
Usizidi, ukizidi hasara.
Nitadumu naye kwa nguvu za manani na wachonga.
Kwa nguvu za manane walo
Kimpango wao.
Na wachonge tutakomana.
Nakwambia mambo mazuri kupitia Radio Black FM ni vibe ya Lendimesha, yani ni kucheza na kubanjuka vile.
wanakwambia ni shamsham za pwani kila siku Ijumatatu hadi Ijumaa saa 3 hadi kamili, saa 4 kamili.
Hadi Ijumaa. Aha, mambo mazuri, mambo mazuri kabisa.
Nakwambia.
Hiyo ni Mzee Yusufu, ni Mzee Yusufu anakwambia yeye kama yeye anajiamini kwa Leila Rashid.
Na sio mzee Yusufu tu, hata
Ah?
Aha.
mwanamke unatakiwa ujiamini.
Mm?
Hata kama ni mfupi mama jiamini.
Ah.
Na basi nikwambie shoga yangu, Waswahili wanakwambia wafupi huwa na bahati.
Ukiwa mrefu jiamini.
Ni 94.9 penzi msikilizaji, ni Radio Black FM, radio yangu, radio yako, radio ya sote. Natumai wewe kama msikilizaji wetu unatutegea sikio kwa asubuhi ya leo, vibe ya leo ya Ijumaa tatu. Tumetoka kwenye weekend vile, natumai unaburudika kupitia. Nakwambia tulikuwa wawili.
Mm.
Kabaki mmoja.
Aha.
Anakwambia choko choko mchokoe.
Choko choko mchokea pweza.
Binadamu hutomuweza kwa sababu pweza utamchokoza, utampika, utakunywa mchuzi wake.
Mm. Ndio.
Mwanadamu unaweza kunywa mchuzi wake?
Hapana.
Haiwezekani. Acha basi mwenzangu Birahma Uthumani mwenye ubini wake, hana ubini wa mbuzi wala kitofu chake
Ah.
Ubini wangu ni original.
Orisho tena mtoto halali,
Ah.
Swadakta kabisa.
kipenzi kwa mama yake, mtoto mwanamke pekee, yani mboni ya macho ya mama yake.
Hivyo.
Hata basi pandisha basi na topiki yetu ya leo shoga yangu, maana mimi nasikia kama vaiba kama zote.
Mada yetu ya leo.
Na hauwezi ukasoma kwa sababu unaonekana una mcheche sana.
Huyu anaonekana weekend ilienda sawa.
Kwake yeye, maana simuelewi.
Eh.
Mashallah, amani ya nafsi ndio inatawala, na mtu ukiwa na amani ya nafsi umemaliza kila
Eh. Ni
Adija
kitu.
kweli.
nifuate na siri yake, sitaki kuisema.
Inbox.
Unifuate baadaye, nitakwambia.
Sijali inbox.
Basi panda panda na mada.
Panda na mada.
Mada ni kwamba ni kuhusiana, nakwambia, je, ni tabia gani ambayo wewe huwezi kuivumilia kwa mwenza wako? Na je, ni kwa nini hiyo tabia hauwezi ukaivumilia? Hiyo ndo mada ya leo.
Mada ya leo kama hiyo yani. Basi hata nianze mimi.
Anza wewe mama.
Naona leo mmenipa kipengele chote mimi.
Lazima tukupendelee.
Aha, kivyangu mimi sipendi mwanaume akuwa na wivu mwingi. Unaona wivu unafanya unakuwa unagombana na mwenza wako. Kwa sababu wivu ukizidi nao wanakwambia ni hasara. Kuna mtu uko na kaka yako anakusikilia wivu. Uko na chati hata na ndugu yako fulani anakusikilia wivu.
Lakini sijakukata kauli, Dolphin anakwambia mapenzi ni wivu.
Usizidi, ukizidi hasara.
Na mwanamke kama hana mapenzi kwa mpenzi wake, basi huyo mwanamke
Hana wivu.
Mimi sijakusudia wivu ule.
hana
Wivu ni kawaida kwa kila mtu, kwa sababu sote tunatembea na moyo.
Ndio.
Unasikia? Akili kuna ile kuzidisha inakuwa kero. Pana watu wanaachana kwa sababu ya wivu umezidi. Iko hivyo. Unakutana na ule wivu unatokana na nini?
Sasa wewe ni hiyo tabia.
Kukosa kuelewana. Unakutana mtu hataki kumuelewa mwenzake.
Ndio.
Amemwambia sio hivyo ni hivi, yeye anatia ule wivu. Kwa nini? Kwa nini? Wivu mwingi sana. Ule ukizidi mimi naona kwangu naona kama ni kero.
Ndio tabia ambayo huipendi kwa mwenza wako.
Nikwambie shoga zangu, niwaambie. Basi pandisha basi kamziki kadogo, alafu nyuma mimi nateremka.
Hatutotengana sie.
Nakwambia hatutatengana.
Furaha na mwandani. Adija, huyu leo anasumbuliwa na mapenzi.
Abe.
Mimi nishamuona sana tu maana simuelewi.
Sio anasumbuliwa na mapenzi, aliambiwa nakupenda asubuhi.
Amna mam.
Asubuhi.
Unajua nikwambie kitu kimoja, tunaendeleza na mada shoga zangu. Radio Black FM, Black Media, YouTube, Facebook, Instagram.
Mhm.
Natumai msikilizaji wetu unatuona na unatusikiliza.
Ndio.
Ndio.
Mada yetu tumezungumzia kuhusiana na tabia ya wivu.
Na tabia.
Tabia.
Tabia ya.
Mimi kama mimi Mante, mimi kama mimi binti Ali, wallahi nisiwafichi, mapenzi ni mazuri na mapenzi yanapaswa kuwa na wivu, na kama kitu unaona wivu usizidi, lakini kama mpenzi wako umemtia ndani ya nafsi, lazima umsikilie wivu.
Mhm. Mm. Ehe. Hatujakataa usizidi. Eh. Ndio. Mm.
Kama mimi, cha kwanza nitajua lazima niwe na wivu, nitajua mwenzangu mpenzi wangu Mimi najua perfume yani nampaka, alafu nije nikutane mpenzi wangu la wazizi wangu, yani
Aha. Mhm. Aha. Mhm. Aha.
Ananukia perfume nyingine.
Nyingine
nyingine, mimi na wewe tutashwana.
Utaniambia nimeitoa wapi perfume?
kabisa.
Aha. Lazima mwanamke lazima ajiamini.
Mhm.
Mwanamke lazima awe na wivu katika mpenzi wake.
Mm.
Kama hauna wivu wanakuambia huyo sio, yani kama hauna wivu kwa mwenzako uliyempenda, basi hakuna mapenzi, mnadanganyana.
Mm.
Sharmante ni hivi.
Aha.
Wivu upo tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna unaweza ukawa una wivu sawa, tukatai ni mpenzi wako, ni mme wako, lakini wivu usizidi. Sharmante, wewe unaweza kuwa na binamu kama vile unavyojua mabinamu wanavyokuaga na utani mwingi nini. Ukawa na binamu wako wa kiume, subiri, subiria, subiria.
Stop. Stop.
Ukawa na binamu wako mmekaa.
Ehe.
Haya, mpenzi wako anakukuta huko na binamu wako mnapiga story, anakuonea wivu. Je, huo wivu unatakiwa? Hautakiwi.
Pana wivu mwingine wa ujinga na pana wivu mwingine njoo, pana mitani na mitani iko tofauti
Ni sinjo.
Ndio.
shogangu. Pana mitani ingine inavuka mipaka, lakini mtu lazima ajicontrol.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Maana ndio maana wanakwambia ndoa kama haina yani ndani yemo hamna wivu, basi hiyo sio ndoa, wanadanganyana.
Mm.
Au wapenzi mko mnapendana tu wa nyumbani sheri shushu, kama ndani yemo hamna wivu, umsikilizie wivu mwenzako.
Mm.
Nijue kama mwenzangu anaingiaga kila siku saa 1, alafu leo anaanza kuingia muda wa saa 3, lazima mimi nitasikia wivu.
Mhm. Mm.
Saa 1 ya usiku.
Okay, hatujakataa utasikia wivu.
Kuna wivu wengine wa sifa, nani?
Sikia, kuna wengine aulizi direct anapanda na hasira.
Anakupiga.
Sasa huyo wivu wa hasira huyo wa kuzidi ndo hatutaki huyo.
Oyo wivu wa hivyo ni wivu wa ujinga.
Ndo hatutaki huyo sasa.
Lazima umsikilie wivu. Pana wivu wa maendeleo na pana wivu mwingine sio kuwa na maendeleo.
Ehe.
Usikuje ukasikia mtu anakwambia maneno, anakwambia mume wako tumemwona sehemu fulani, halafu wewe ukakosa ile hikma ya kumuuliza mwanaume, au mwanaume akaambiliwa mwanamke wako tumemwona sehemu iko kama sehemu iko na mwanaume.
Sehemu ndio. Ukarupuka rupuka tu. Eh. Ndio.
Haujui ule mwanaume labda ni ndugu yake wa familia, labda ni mtu anamuuliza kitu, anamwambia basi nataka unielekeze hii ni barabara ya ngapi, hii sehemu ya gani.
Mm. Sehemu fulani ndio.
Lakini pana watu wa vidudu mtu ndani yemo wanataka kuharibia mapenzi ya watu, wanataka kuharibia maisha ya watu.
Mm.
Lakini hiyo mada amecomment ni nani? Ni Adolfine.
Ndio. Na sisi tunataka na wivu wa kuzidi.
Yeye anakuambia hataki mpenzi wako awe na nini? Na wivu. Haya, wewe unataka nini? Au hutaki kitu gani?
Mimi lazima niwe na wivu.
Tabia gani upendi kwa mpenzi wako, kwa mwenzio yani?
Yaani tabia gani ambayo hupendi kwa mimi nakwambia yule anasumbuliwa na mapenzi sasa mimi simuelewi.
Okay, Rahma, basi wewe tuende utuambie.
Mimi kwa kweli tabia ambayo siipendi ni uchoyo.
Eha.
Unaona? Uchoyo kwanza unasababisha usiendelee kimazingira, hata pia kiafya.
Ndio.
Kwa sababu unakuta mtu una vitu vingi kwenye friji lakini hutaki kuvitoa.
Ndio.
Vikiharibika unavitupa. Sasa inakuwaje? Na wakati una watoto lazima ugawe wape watoto.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi sipendi uchoyo.
Ndio.
Yaani uchoyo si kitu kizuri.
Acha basi tuwapatie fursa wasikilizaji wetu wa 94.9 ili Aha.
Lakini wewe hujasema.
Leo
Mimi
Hujasema.
inamwangukia leo asemi, hatuambie,
Leo hajasema.
leo sina cha kusema, nimesema hayo hayo mafupi shoga zangu.
kitafute.
Aha. Anawaachia basi wasikilizaji wetu wa 94.9 kwa kuongezea comments itakuwa bora zaidi. Unaweza ukachangia mada ya leo ni 62.
89 15 28 unaweza ukapiga au ukatuma SMS kupitia namba hiyo ya kwangu.